Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Diamond kuwa amekuja kucomment kwenye page ya Instagram ya Nasibu Junior ambaye ni mtoto wake kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. So kila mmoja hapa naona amefunguka lake na kama huyu hapa anasema kwamba Diamond anasema kwamba hukumtakia hata happy birthday huyu mtoto. Sasa hivi unataka kumtumia NJ kupata attention kutoka kwa Wakenya kwa sababu mama yake hajakuruhusu hatuwezi kuonana naye. Jamani,
We sisi tunajuaje? Ndio tunaambiwa kwamba hivi tuwe na mpaka wa maneno.
mama yake eti hajamruhusu Diamond amuone mtoto.
Mamake ambao ndo nani? Ndo Tanasha.
Tanasha,
Sasa nikakataa simuone mtoto. Kwa tunajuaje sisi?
wewe unajuaje?
Kwa sababu wale wanaongea ile damu ni ya Mondi. Kwa maanake sisi tunaweza kuwa tunaongea
Na hamna mtu ambaye aishakataa kwamba huyu bwana mtoto sio wa Diamond au Diamond akisema kwamba mtoto sio wake.
Yeah.
Kwa hiyo sasa manake wale wanaelewana.
Kama hata kama kuona matatizo ambayo yalitokea ni wao ya wao binafsi, ila mtoto anajulikana ni wa nani? Wa Diamond.
Mngesema kwamba Diamond ye, wow, in love with this. Kuna saa kwamba dad is love. Kuna saa kwamba Diamond unajipendekeza tu, punguza shobo. Si hautumi matumizi. Hatutaki shobo zako. Tanasha inabidi sasa aje afanye interview aweke wazi.
Unajuaje? Inabidi aje ye msika, kwa sababu kama Diamond mwenyewe akisema, hata kama akifungua akasema bana mimi natumaga pesa kule, waweze kumwamini.
Aseme kwamba bwana matumizi kashaanza kupewa. Watu wamwamini.
Lakini Tanasha akifunguka mwenyewe mhusika asema asi mimi na Baba NJ tupo sawa kabisa, maana sasa hivi ana zimeshaisha, na alikuwa ananiambia niende, na alikuwa ananiambia niende Tanzania.
Hasira zake zimeshaisha. Na mimi nimeshaisha hasira.
Kwa hiyo vitu kama hivyo watu wasema kumbe si mambo ni burudani. Kwa wale ndugu zangu wa Kenya walikuwa wanasema kwamba sisi tukisha move tume move on, mtoto mtamuonaga akiwa na miaka si mingapi, si miaka 18 ndio anaruhusiwa kuchukuliwa. Watakuwa kidogo watanyamaza kwa sababu wao ndo wanajua walivyokutana na kwa nini walikorofishana, wenyewe ndo wanajua. Mtoto inabaki kama vile alama ya kwamba wao ni watu wa moja.
Kuna saa kwamba Diamond ye, kwani akina Nillan hawakutoshi makubwa?
Sasa watoto wangu mimi tena wanitosha mimi. Kwamba una mipaka na watoto kwamba hawa wawili, yani watoto wangu wengine nisiwaone kwa sababu eti na watoto wengine tena, wale wote ni wa kwake.
Yaani mimi watoto wangu.
Ndio maana aliamua hadi kuzaa wengine kuongeza, maana yake kuna namba ambazo anahitaji kwamba mimi nahitaji watoto watano au sita au saba, kwa wale wote ni wake. Kwa zamu, kama mtu alisema kwamba hivi kila mtu atesa kwa zamu. Sasa hivi ni Zari na watoto wale, baadaye tutakuja tutamuona hata Tanasha na mtoto, baadaye tutamuona hata na Hamisa pia. Kwa hiyo kila mtu kwa zamu yake.
Kweli kabisa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema Diamond ye, sijui kwa nini hutunzi huyu mtoto, mmekazana kujipendekeza kwa kina Zari kwa vile ana mali za urithi, halafu bado kuna mtu atatokea atazalia, ila wadada ni desperate sana ise. Hivi unawezaje kuzaa na baba kama huyu? Huyu hapa anasema kwamba unashindwaje Diamond kumtunza Nasibu Junior? Unakalia kujipendekeza kwa Zari kwa sababu anasema kwamba alafu kuna mtu atajitokeza atakuzalia, ila wadada kweli ni desperate sana ise.
Mtajiri ana pesa.
Unaona?
Kwa hiyo maanake fursa hii ikija kwake anakula kona, anamwambia mimi Diamond siwezi kukuzalia mtoto.
Anawashangaza sana wadada ambao watakuwa tayari kuzaa na Diamond.
Wana kuzaa na Diamond. Watu wanalia, wanatamani hiyo nafasi waipate hata kukutana na Diamond hata siku moja.
Watu wanakesha kwa waganga, wanakesha makanisani, misikitini.
Watu wanaomba madua kwamba mimi nahitaji ni yule mtu fulani, lakini wanasema kwamba mimi siwezi. Kuta wanasema siwezi ni kwa sababu tu ni kwa sababu tu kwanza hawezi hata akakutana na yule mtu.
Ndio anakuwa wa kwanza tu akiitwa, hey,
Ndio maana sasa mimi siwezi kabisa. Ni sawa na mimi hapa niseme kwamba mimi naweza nikakutana na Kim, niseme mimi Kim wa nini yule simtaki kwanza, kwa sababu tu kwanza hata kumpata tu kuonana naye hivi Kim Kardashian, yani maana yake hiyo ni ndoto kabisa ambayo
Kim nani? Kim Kardashian. Ako kumbe unataka kuwa na Kim Kardashian.
nasitolea tu mfano. Kwa hiyo hapa anasema kwamba mimi kuzaa na Diamond siwezi, maana yake ni kukutana naye tu kwanza ni kazi.
Mbona mimi yani nipo tayari, yani hamna kuzaa na star yote.
Kuna Lulu ashaye kusema kwamba mimi nampenda sana Justin Bieber. Wapi na Justin Bieber? Hajawahi kukutana naye mpaka sasa hivi. Lakini alikuwa anasema kwamba mimi nampenda sana Justin Bieber ni Ya, ni mke wa mtu sasa hivi.
Yule mke wa mtu eti wewe.
Lakini unajua afu jana ameshtua tukajua ati ni ndoa, kumbe watu wanafanya matangazo. Mimi mwenyewe nimevurugika kichwa. Sema mwanamke vipi tuvuruga sisi? Wanawake wengine Insta sio ndoa ndugu yangu, matangazo huko, yani, bongo movie sisi watuvuruga akili.
Kumbe ilikuwa sio ndoa.
Hapana, Insta. Insta inaweza jana akawa na post anashukuru kabisa, hadi anaweka Insta story anawashukuru watu. Nikaja sasa tayari hapa kashaolewa. Alafu yule jamaa kwanza alikuwa anatembea naye yule. Wametegemea migongo. Sasa walikuja watu wakaona kule kwa mbele ni mshikaji mwingine tofauti na Majizo. Nikasema hapana, hii Tanzania yetu ina burudani sana. Mambo ni mazito sana. Tuendelee tu na NJ wetu na Tanasha Donna Oketch.
Kwa sababu mimi nilikuwa nasubiria mbona huyu jamaa ashadadi ndoa.
Hiyo walinivuruga sana mimi. Nifika nikaanza kuangalia, kumbe tena ilikuwa ni haya. Yaani wapo sio tangazo, yupo na mshikaji mwingine kabisa Majizo hata hayupo. Sema mdada vipi jamani, mbona tuvuruga wa Tanzania?
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba hivi ulisahau birthday yake sijaona baba, kwamba hivi ulisahau kwenye birthday yake sijaona baba feki kama wewe. Watu walimind sana kwenye birthday akanyamaza.
Kwa yeye siku ya kushinda kumuishi mtoto. Yeye mwenyewe alishindwa kujiwishi, kwa nini amuishi mtu mwingine? Yeye mwenyewe alikuwa anapostiwa tu watu wengine. Yaani yeye mwenyewe kupost kwamba si ni nini happy birthday to me, hakufanya kile kitu. Kwa alikuwa anasubiri wanaomuishi wa ndugu na jamaa. Yeye hakufanya hivyo.
Huyu mwingine anasema kwamba Diamond, wewe ni hovyo kabisa. Kitoto kinafanana hivi alafu uko bize kumtenga. Anasema kwamba hangaika, hangaika nani? Ana maana gani? Hangaika nani?
Hangaika nani?
Au ndo amekomea njiani. Lakini huyu hapa anasema kwamba katoto kanafanana sana na wewe alafu uko bize.
Wewe alafu eti kukatenga. Sasa amekatenga kiaje?
Sasa
Au kuja kucomment hivyo yani, kwa hiyo maana yake itakao au anaonekana kwenye kwa Tanasha amelike, akija huko sema ili wajue watu kwamba wapo pamoja. Kuwa pamoja sio lazima tuone hivyo. Huenda wanaweza kuwa pamoja, sisi hatujui hadi Tanasha atuambie au Mondi mwenyewe atuambie.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond, take care of this handsome boy plus mtoi wa Hamisa.
Wote. Wote wawili.
Mtoi wa Hamisa, mtoi maana yake nini?
Si mdoli.
Mtoi wa Hamisa.
Si mdoli au toi si mdoli.
Sasa mbona huyu hapa amesema mtoi wa Hamisa ndo mtoto wa Hamisa?
Itakuwa
Mwingine anasema kwamba Diamond, so now you fall a son that you could wish happy birthday a month ago. Nasibu Junior, wacha panganga, acha panganga.
panganga.
Panganga ndo nini?
Ndugu yangu tutakutana na Kiswahili kigumu sana maana hapa hivi ni ndugu zetu majirani hawa.
Kuna huyu amesema kwamba mtoto mpaka miguu ya baba yake kabisa, alafu babu unamtenga
Unafanya Watu unakaa mbali. Unajua Diamond alishawahi kusema kwamba nashukuru sasa hivi kidogo wazazi wenzangu sasa hivi niko nao vizuri wote.
wote.
Kwa maana yake huenda na pia Tanasha wakina Hamisa wote wako fresh. Sisi huku mashabiki tunabaki tunaumiza vichwa, kumbe watu wanakula burudani.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond, since this boy left Tanzania, it's your first time to comment on his account.
Toka mondoka.
Toka ameondoka.
Okay.
Sasa kwamba Diamond, tunafuraha sana kuona unapenda watoto wako wote wanne, safi sana. Ila wangejuana na wakapata picha pamoja ingekuwa ni kumbukumbu tosha kabisa.
Bonge la picha.
Wengi wamekomaa sana na hiyo kitu. Huyu hapa anasema kwamba wewe nakuchukiaga sana, hata picha za Hamisa na Diamond za kitandani wewe ndo Hamisa alikutumia ukavujisha. Nia yenu mumu huyu naona sija amekuja kumjibu nani hapa, anasema kwamba nia yenu mumuumize Zari, lakini Mungu alivyo ajabu mnaumia nyinyi sasa hivi. Unamtukana Dai, wewe ndio mzaaji wa huyo mtoto. Acha shobo na maisha ya watu. Muulize Tanasha kwa nini Diamond ka comment kwenye peji ya mtoto. Hapo ndo utapata jibu. Huyu hapa akaja akasema kwamba da, unajua akasema kwamba umejua kutukomesha wambea ise. Watu wengi tulidhani kwamba umeenda jumla. Kwa sasa kwamba Diamond, tatizo lako bana, hukumuishi happy birthday kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Hasa kwamba mengine siyaingilie, ni ya kifamilia. Mwisho wa siku wewe ndio baba yake, hatuwezi fake mwingine, ila grow up upande wa kuwa baba. Kwa mwisho wa siku
Kwamba wenyewe wewe hatuwezi kuingilia, wewe ndo baba.
wewe ndo baba.
Kwa Watu wanaumia kutomuishi.
Ya kutomuishi tu pale ndio watu
Kwamba watu wanajisikia vibaya, kwa nini hukumuishi mtoto, vitu kama vile. Lakini yeye ndo baba.
Kweli kabisa.